Kwa hiyo kila mume wangu alipo na wewe upo. Hata kama nataka kuongea naye mimi na wewe upo, si ndio?
Sasa niende wapi? Huyu wangu mimi nitamwachia nani?
Sasa madamu huyo si mwanamke mwenzio, ushatoka siku ile umekuja umetambulishwa, madamu unataka aende wapi sasa? Wewe toka siku umetambulishwa huyo mwanamke mwenzio. Unataka aende wapi?
Sitaki kuwa mwanamke mwenzangu, sitaki.
Sasa huyu
Hebu angalia, unajua sikiliza Zompa, hata wewe mwenyewe ukae unakujiangalia.
amekuja kwa
Amemchukua mume wangu, amemchukua mume wangu akiwa mzima wa afya. Mwangalie ulivyomchosha. Mwangalie ulivyomchosha mume wangu. Huyo sio mume wangu ninayemjua mimi. Angalia
Kuugua ni ibada, kuugua ibada.
ana malaria na typhoid.
Malaria na typhoid. Wewe unafikiri anaumwa nini hapo?
Alafu ataka kumshukuru kwa sababu anamuuguza huyu.
Anamuuguza nini? Amemchosha. Mimi najua mume wangu, najua ni jinsi ya kumtreat. Angalia ulivyomchosha mume wangu. Wewe dada sikiliza, mimi shida yangu namtaka mume wangu Zompa. Namtaka mume wangu. Sitaki nini, sitaki nini, namtaka mume wangu. Achana na mume wangu.
Mume umpati.
Hivyo wewe unijui.
Uko naye.
Unijui. Hey.
Swala kugombana mimi bwana.
Ah, mimi sio mambo ya kugombana. Wewe tena na wewe ni namba unyamaze. Haya kuhusu niache. Wewe ndio umesababisha mimi, umenisababisha mambo mengi, hata nimekusababishia nimefanya nini, sitaki uongee. Niache, niache. Niache wewe mtoto.
E bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, kumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana. You see me again kama kawa, kama dawa, kama kawaida. Bwana, tuko na sakata la ndugu yangu hapa pamoja na mke wake. Na yote kwa yote, kuanzia mwanzo tulipotokea tumepitia kwenye mambo mengi sana, tumepitia vitu vingi sana. Niliwaeleza kuwa kwamba brother alinitafuta na ilibidi tuweze tuonane jana, lakini kama mnavyomuona leo amekuja kidogo ana changamoto, anaumwa. So hata leo wenyewe amejitahidi sana imradi aweze kufika. Amepatwa na mtihani kidogo jamani, anaumwa. Umeona? So na mdogo wangu jana, bila shaka jambo lako lilienda fresh, si ndio?
Of course mimi namshukuru Mungu kwa wewe kaka Zompa kunisaidia na madam kunirejeshea katika kurejesha ni katika hali yangu ya kawaida. Namshukuru Mungu kwa kweli. Mpaka hapa nilipo ni kwa uwezo wa Mungu. Sina cha kusema zaidi, nakushukuru sana kaka Zompa.
Sawa sawa. Na brother, kwanza kabla mimi sijaendelea, karibu bwana nikusikilize bwana, pengine leo ulikuwa na jambo gani pengine la kuzungumza kuhusiana na saa. Mimi najua umeyasikia mengi, hatujaonana muda mrefu, lakini umeyasikia mengi ambayo yamepita hapa, ulikuwa unaona, umeona, alafu ndo tuje kwenye ile ambayo tuko nalo leo. Kwanza pole sana brother, pole sana sana. Mimi nakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu akuondolee maradhi uliokuwa nayo, urudi katika hali yako ya kawaida inshallah kaka. Pole sana kwa hilo.
Asante sana. Nadhani kama jinsi unavyofahamu hili swala kwangu lilikuwa ni zito sana.
Ndio.
Na sijawahi eti siku ikapita bila kuliwaza, kulifikiria. Na yote ni kwa sababu mimi bado nampenda sana mke wangu. Sijui kwa nini, sijui alikumbwa na issue gani kwenye akili yake mpaka kufikia kufanya kitendo kama hiki na ndugu yangu. Lakini mwisho wa siku mimi naye tuna familia, tuna watoto na maisha mazuri. Ni furaha ya watoto ni kulelewa na baba na mama. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa tu. Lakini kwa upande wa ndugu yangu hapa inabidi atarudi kijijini, maana hatuweza kuendelea kukaa tena pale. Mwisho wa siku atajirudia yale yale tu.
Ya, kabisa.
Kwa maamuzi yangu ndugu yangu, narudi kijijini.
Ya, hiyo kitu niliongea hata na madam, alisema kwa sababu yeye mwenyewe kwa maelezo yake anasema kwamba yeye amekuja mjini kwa ajili ya kutafuta riziki, lakini pia anahitaji apambanie ndoto zake, kwamba anaimba, umeona, ana kipaji cha kuimba, so alitamani aendelee kuwepo mjini. Sasa wazo ambalo ulitoa wewe la yeye kurudi kijijini, arudi nyumbani, alafu kama ikitokea anakuja mjini, anakuja kwa namna nyingine, umeona, hiyo sio kitu kibaya. Ni vyema ukamkabidhi kule ambapo ulimtoa, akarudi nyumbani. Sasa yeye tena akonfirm na ndugu zake juu ya swala la yeye sasa kurudi tena Dar, lakini wajue kabisa ukirudi Dar hautofikia tena kwa mjomba. Bwana, mimi nitaenda Dar kwenye mambo mengine yote tutazungumza, tutajua tunawekaje, umeona. Lakini muhimu leo kwanza urudi wapi? Ya, mimi najua unaelewa sana. Na juzi kati hapa nafikiri brother uliona alikuja mwanadada kutokea Tanga na alikuja akidai kwamba wewe ni baba mtoto wake. Umeona, ana biashara umemfungulia sokoni kule Tanga, anafanya biashara. Umeona, sasa biashara hiyo wewe ndio ulimpa takriban miaka 3 iliyopita nyuma.
Ndio.
Umeona, sasa alivyoliona hili swala anasema bwana, mimi nimekuja kwa sababu sikujua wala sikuwahi ambiwa kama mshikaji ameoa. Umeona? Kono nimekuja nijue hili swala limekuaje, kwa sababu alikuwa anakutafuta kwenye simu, nafikiri hamkuweza kuwasiliana. Hili nalo pia limekaaje brother? Maana leo nimeshindwa kumuita, aliniambia sijui kama alikutafuta mmezungumza au vipi. Nimeshindwa kumuita, aliniambia yuko kwa ndugu zake sijui Magomeni. Mimi nilimwambia kama kuna uwezekano wa wewe kurudi au kumpata mwanaume wako ongea naye. Lakini swala lipo kama unavyoliona. Kwa hiki kitu alikuwa hakijui. Je, yeye swala lake limekaaje juu ya alichokisema?
Alichokisema kiko sawa sawa kabisa.
Ndio.
Haina haja ya kuficha.
Mm.
Najua mtu akiwa na damu yako hutakiwi kuficha.
Ndio. Ndio.
Ukificha ni kwa maana unaipoteza damu yako.
Ndio.
Yule ni mtu wangu kweli.
Mm.
Nimezaa naye na mwisho wa siku nikaona kwa sababu atakuwa na mahitaji yake binafsi.
Mm.
Kuna wakati unakuta mwanaume hauna hata pesa.
Mm.
Kaona nifungulie biashara. Kwa hiyo yuko sawa kabisa. Kwa hiyo biashara ile nashukuru naye anaipambania vizuri. Ndio inamlea mtoto, inamlea yeye mwenyewe.
Mm.
Na kwa sababu ya kuja, alivyoona kuja ananipenda na nadhani analilia haki za mtoto. Umeona, hakuja kwa ubaya. Yuko sawa kabisa.
Kwa hiyo ina maana sasa kwa upande wake ina maana hii tukuachie wewe mwenyewe utajua unamalizana naye vipi, si ndio?
Naam, ili namalizana naye. Hana shida kabisa.
Sawa sawa.
Ndio.
Yupo madam, sote tunamfahamu, lakini pia siku ile ulitufanyia surprise kwa sababu alikuja dada yangu hapo, sote tulikuwa ni wageni kwake na yalizuka mengi, lakini mpaka sasa hivi na maana sijaelewa bado. Yupo madam, yupo dada wa Tanga, na vipi kuhusu huyu dada yetu hapa na yeye imekuwaje?
Unajua kwenye maisha mtu akikufanyia ubaya, jaribu nawe kumuonyesha ubaya kwa picha nyingine ambayo yeye anaweza kuchukulia kweli. Umeona? Nilitaka tu kumuonyesha siku ile namna gani mapenzi yanauma.
Mm.
Na namna gani mimi naweza kufanya lolote lile pasipo yeye. Umeona?
Mm.
Ndio nikaongea na ndugu yangu hapa.
Ndio.
Hatuna mapenzi, hatuna mahusiano kabisa.
Bwana.
Unaona?
Kwamba ni nyinyi, mimi bado sijaelewa. Hamna mapenzi. Kwamba huyu sio mwanamke wako.
Sio mwanamke wangu.
Sasa imekuwaje?
Nilikuwa nataka nitengeneze mchezo mkubwa.
Ndio.
Tofauti na pale ulipofikia.
Mm.
Ili kumuumiza tu.
Kwa hiyo zile action zote kaeka zote za dada yangu siku ile kuvimba hapa kwamba yeye mume umemshindwa.
Kwa hiyo yote mlikuwa mnatuektia tu jamani. Ah. Au dadangu na kipaji kikubwa sana cha uigizaji aisee. Inabidi jambo likiisha tuzungumze vizuri. Na mimi nikashangaa ile siku ile na brother mbona amenisurprise tena leo. Inakuwaje? Yaani kumbe hamna chochote kinachoendelea jamani. Au ndo mnatufunga kamba?
Hamna chochote kinachoendelea.
Hamna kinachoendelea.
Kabisa.
Yaani siku ile unanicheki ndio tupo naye tunatengeneza hiyo mipango.
Kabisa.
Umeona sasa mipango ikawa bado haijaisha. Ndio nikamwambia hebu twende huko. Lakini hatua ambayo tulikuwa tumeshafikia alikuwa ameelewa. Umeona? Na kwa sababu niliwahi kumuonyesha mwanamke wangu kwenye simu. Basi alipofika hapa na kumuona akajua mchezo ndo ule ule. Naingia kazini.
Alo mimi linivuruga sana. Na mimi linivuruga sana ngabaki nasema da brother kesi yake mbona ngumu.
Nadhani uliona siku ile madam, Umeona mke wangu alivyosala alimuuma kweli.
Yaani halijaisha. Hiyo so siku ile tu mpaka leo bado anaumia sana. Nadhani wewe mwenyewe unamuona ni mpaka imefikia hatua mwenyewe juzi tunazungumza hapa sababu bana mimi ninapomwona mke wangu analia hiyo mwenyewe roho inaniuma kwa sababu mimi nampenda yule mama watoto wangu. Of course ni kitu ambacho kilimgusa sana, yani kilimgusa sana sana. Na nafikiri anakuja muda si mrefu kwa sababu uliniambia nimuite, so nilimuita. Nafikiri baada ya muda mchache atakuja. Hivi dadangu uliwezaje kufanya yale yote yale ukavaa uhusika kiasi kile, yani uliwezaje?
Plani kwanza alikuja nayo ndugu yangu hapa. Alinielekeza issue inavyoendelea. Ilikuwa ngumu kuvaa ule uhusika. Mume wa mtu sumu. Afu
Unaweza ukapigwa hata kisu.
Unaambiwa ucheze mchezo kama huo. Ilikuwa ngumu kiasi chake. Lakini kwa sababu aliniambia anampenda bado mke wake. Kwa haikuwa ngumu sana, japo ulikuwa mgumu. Nilikuwa naogopa kwa sababu inaweza ikatokea labda naenda sokoni au kwenye mishemishe zangu nikakutana naye na nini. Nilikuwa naogopa. Lakini kwa sababu aliniambia hawezi kukufanyia kitu, yani sio mtu wa mambo hayo. Ikabidi nimsaidie.
Kwa mambo yote mimi mtoto wa Mwananyamala si Buguruni. Ah, nikasema leo kazi ipo.
Nilivaa tu husika, lakini mimi na huyu ni ndugu yangu na alinielekeza kila kitu kinachoendelea kwenye familia yake. Kwa hiyo haikuwa ngumu kiasi hicho, japo nilikuwa na uoga.
Halo, una kipaji kikubwa sana, uliweza kuwatoa povu watu wengi sana. Yaani kila nikichungulia comment hilo povu lililotoka huko nakwambia ni noma.
Hatari.
Ni hatari. Mimi binafsi nikawa nimebaki na maswali. Kama nikitulia na brother vizuri mtanieleza hilo limekaaje. Kwamba ni la muda mrefu, maana watu wengi wanasema bwana hao inaonekana ni wa muda mrefu. Ila wametumia kigezo hiki hiki sana wamezilisha za. Yaani zile ekaeka bwana mimi wa Mwananyamala sijui nini, mimi ulinichanganya sana hizo. Yaani ulinichanganya. Sasa mara mwanakuja na akikuona hapa bila shaka lazima atamind sana. Ana akiingia tu hapa akikuona atajua ehe ndo yale yale. Maana mimi mwenyewe kashaniambia Zompa mnafiki, nishagundua kwenye moja na mbili wewe unataka kuniharibia, sijui hivi na hivi, shansoma. Kwa akifika hapa cha kwanza ni kivumbi. Yaani atamind sana tena hususan atanimind mimi. Kwa sababu kashaniambia Zompa masuala mimi sasa hivi sitaki mavurugu vurugu sijui nini. Kwa akifika hapa akikuona tu moto utawaka. Kwa akija na sisi tunamchinjia siku hizi mmekuja mnamuigizia. Kwa hapa akija tunamwacha kwanza naye anawasha moto kidogo. Tunachangamka maana kipindi cha leo tumepoa sana jamani. Blaza kama unavyoona anaumwa. Umeona? Ya, blaza leo amekuja anaumwa. Sijazoea kumuona hivi. Unamwombee dua mjomba aendelee vizuri. Kwa hiyo blaza leo amekuja yani amepoa anaumwa, kipindi kimepooza. Kwa akija yule sasa, kwa sababu leo mazingira kidogo msamaha utapita. Tunamchangamsha kidogo au vipi? Wewe unaweza mimi nataka nione yani yale maigizo kama siku ile nataka nione tena.
Atakavyokuja ndo nitakavyopokea. Atakavyokuja ndo nitakavyompokea.
Yeah, kwa utampokea afu baadaye sasa mtaelewana na wifi yako au vipi?
Ansoma, nataka nikione tena. Jamani,
Ona nitafutia nini lakini?
Nataka nione tunakuaje yani ya leo. Jamani, madam anakuja. Madam akifika hapa lazima atanimind mimi. Kwa hapa tutajifaa kama ile varangati linaendelea kidogo. Tuchangamke hapo. Afu ndo tutazungumza na bana madam, tulia tuzungumze. Hivyo tu kidogo yani. Ya, ili kila kitu kikae sawa. Lazima tufurahi. Tuliangalie varangati la madam jamani, maana inaweza msilione tena, umeona? Kwa tunamsikilizia madam afike, alafu tujue mazingira yamekuaje. Kwa hapo ngoja nimpigie simu nijue amefika wapi. Jamani, madam anakuja. Madam anaambia amekaribia kwa sababu kwa muda wote anafika hapa. Kwa sababu kashafika pale hivi muda wote anaingia hapa. Blaza jamani anaumwa. Kwa hiyo kipindi unamwasha mkiwa mnawasha na moto msije mkafika huko sasa mkaleta shida.
Hamna shida.
Blaza leo hataki eka eka.
Hataki kabisa.
Sasa anaumwa, pole sana blaza, Bwana Mungu akufanyie wepesi. Mimi nina imani inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kitakaa sawa.
Inshallah.
Kila kitu kitakaa sawa. Mtihani. Kwa sasa huyu utamueskoti mwenyewe mpaka kule stadium.
Hamna.
Msanii wetu.
Huyu atakwenda mwenyewe.
Au anaenda tu.
Atakwenda mwenyewe.
Ah, kweli.
Tushamaliza.
Madam anakuja jamani. Muda wote hapa. Ndio huyo hapo madam. Madam kafika. Karibu. Anaonekana mnafiki leo. Karibu madam. Karibu madam. Karibu bwana, mchukua maiki hapo. Habari za uzima, habari za huko. Hiki hapa keke kiba kila ni kibani kwenye nguo hiki hapa. Afu iko kwa juu yake safi. Habari za huko ulipotoka madam, uzima upo?
Unajua Zompa.
Sasa tunakusalimia kwanza.
Ah, unanisalimia nini bwana? Unanisalimia nini? Unajua shida yako Zompa, wewe mnafiki sana ndugu yangu. Yaani wewe mnafiki noma yani. Yaani nakuchukulia mtu mwamba, yani utanisaidia lakini huna lolote wewe.
Sasa madam, mimi nimekuita jamani, hata hatujaanza kuzungumza. Unafiki wangu mimi nini sasa madam? Mimi unafiki wangu nini jamani? Si umetukuta tumekaa hapa tumetulia, tunakuwa tunakusubiria uje tuzungumze. Sasa unafiki unatoka wapi?
Kwa hiyo mmekaa mmetulia, mnanidolishia au sio? Kwa hiyo kila mume wangu alipo na wewe upo. Hata kama nataka kuongea naye mimi na wewe upo, si ndio?
Sasa niende wapi?
Sasa madam, mwanamke mwenzio ushatoka siku ile umekuja umetambulishwa madam, unataka aende wapi sasa?
Huyu wangu mimi nitamwachia nani?
Wewe toka siku umetambulishwa huyo mwanamke mwenzio. Unataka aende wapi?
Sitaki kuwa mwanamke mwenzangu, sitaki.
Sasa huyu
Hebu angalia, unajua sikiliza Zompa, hata wewe mwenyewe ukae unakujiangalia.
Amekuja kwa
Amemchukua mume wangu, amemchukua mume wangu akiwa mzima wa afya. Mwangalie ulivyomchosha. Mwangalie ulivyomchosha mume wangu. Huyo sio mume wangu ninayemjua mimi. Angalia
Kuugua ni ibada, kuugua ibada.
Ana malaria na typhoid.
Malaria na typhoid. Wewe unafikiri anaumwa nini hapo?
Alafu ataka kumshukuru kwa sababu anamuuguza huyu.
Anamuuguza nini? Amemchosha. Mimi najua mume wangu, najua ni jinsi ya kumtreat. Angalia ulivyomchosha mume wangu. Wewe dada sikiliza, mimi shida yangu namtaka mume wangu Zompa. Namtaka mume wangu. Sitaki nini, sitaki nini, namtaka mume wangu. Achana na mume wangu.
Mume umpate.
Hivyo wewe unijui.
Uko naye.
Unijui. Hey.
Swala kugombana mimi
Ah, mimi sio mambo ya kugombana. Wewe tena na wewe naomba unyamaze. Haya kuhusu niache. Wewe ndio umesababisha mimi, umenisababisha mambo mengi, hata nimekusababishia, nimefanya nini, sitaki uongee. Niache, niache. Niache wewe mtoto.
Sasa madam, kwani ubaya uko wapi? Wewe utakuwa na nyumba yako, huyu atakuwa na nyumba yake. Sasa shida iko wapi?
Zompa.
Huyu amekuja hapa anamuuguza mume wako. Kwani badala mimi najua nitegemea ukifika hapo utamshukuru huyu.
Nimshukuru kwa kipi kati mume wangu anataka kufa huyo? Unamuona mume wangu yuko hivi, mimi mume wangu alikuwa hivi mimi.
Mbona una maneno makali kiasi hicho? Kufa ndo nini?
Tena unyamaze, unyamaze vizuri kabisa. Sitaki uongee. Achana na mume wangu. Mume wangu. Msogeza limeza lako huko. Mume wangu. Endelee mume wangu.
Weka kae.
Mume wangu nakukumbuka.
Weka kae, kae pale.
Kaa kwanza madam, kwa sababu bado hajakupa ruhusa ya kumshika. Unataka unaweza kuwa anaumwa, unataka kuanza kumtia tena hasira.
Anaumwa wakati tunamwona hali yake ilivyo jamani. Hivi nyinyi mnajua uchungu wa mume au mnaongea tu? Mnaujua uchungu nyinyi au mnaongea tu? Amekaa amerelax kabisa, mwanaume yuko katika hali kama hiyo. Jamani, wewe dada kuwa na huruma.
Huyu ndo
Kuwa na huruma wewe dada. Huyo ni mume wangu.
Huyu anamuuguza.
Sasa ndo namuuguza jamani mpaka kufikia hapo. Mbona kwa hivyo?
Yaani kwa situation ambayo tuko nayo sasa hivi madam, inabidi wewe na huyu sasa mkubaliane. Yaani wewe na huyu mkubaliane.
Sikubaliana na mtu yoyote. Sikubaliana na mtu.
Sio kanipiga bure. Yaani sasa wewe na huyu inabidi mkubaliane mwe kitu kimoja kumuuguza mwanaume wako.
Yaani na shida huwa haeleweki. Kuna muda unakuwa mkali, kuna muda unataka kutia huruma, tukuelewe wapi sasa?
Mwanaume mwenzako anaelewa.
Unihurumie kama nani? Unihurumie wewe kama nani? Wewe ni nani wa kunihurumia mimi?
Kwani mimi sio binadamu mpaka nisikuonee wewe huruma?
Unionee huruma wewe kama yani wewe una msaada gani kwenye maisha yangu mpaka unionee huruma? Angalia mwanaume wangu. Mimi ni baba watoto wangu. Jamani, wanaume wanawake wa pembeni mwage na huruma.
Sasa nisikize madam, ushalia sana leo, sitaki ulie kabisa. Maana unapoelekea kwenye machozi mimi nakuwa sipataki. Nikategemea unaweza kurusha ngumi mateke, unaweza kukimbilia kulia, mimi kulia sitaki. Swala liko hivi, huyu madam una kwa mara ya kwanza ulimuona hapa, si ndio? Kwa mara ya kwanza ulimuona hapa, si ndio? Si ndio? Dadangu unaweza ukajitambulisha ili akujue kwamba wewe ni nani? Maanake alikuona tu hapa direct akujue ni nani, yani akuelewe wewe ni nani na una nafasi gani kwa.
Sasa nimuelewe, si sasa mke mwenzangu nimuelewe nini sasa?
Sasa mimi nataka azungumze yeye kwa sababu wewe toka ulipokuja hapa haujawahi hata kumuuliza ni nani na kwa nini yuko karibu na mume wako. Hilo swala ulilizungumza wewe.
Si mkewe, si mkewe, si mke dada wake. Unakaa na mume wangu, umcheki mume wangu hali yake aliyokuwa nayo maskini. Baba Joan kweli.
Wewe sasa tumsikize kwanza dada azungumze. Umeona? Alafu blaza naye atazungumza. Yeah. Blaza atazungumza naye. Pole madam, mimi sitakulia, ushalia sana jamani. Watu mpaka wanakuonea huruma. Huyu madam analia sana Zompa.